Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Taarifa mpya kuhusu Paul Makonda. Kila kukicha watu wamekuwa wakiendelea kuhoji yupo wapi Paul Makonda, na hii ni baada ya taarifa mpya ya kile ambacho nilikuhabarisha baada ya yule mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ambaye anakaimu nafasi ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda kufunguka na kudai ya kwamba Paul Makonda amechukua likizo ya siku 28, hivyo anakaimu nafasi ya Paul Makonda, na baada ya likizo yake kumalizika, basi Paul Makonda atarejea katika nafasi yake. Wananchi mbalimbali katika mikoa mbalimbali, lakini pia wananchi wa Arusha wamekuwa wakihofia kuhusu taarifa ambazo zimesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Nilikusogezea hapa na video ya Mange Kimambi akielezea kile ambacho anakifahamu kuhusu Paul Makonda, huku akidai ya kwamba yeye anafahamu taarifa tatu kuhusu taarifa hizi ambazo zinasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Jambo la kwanza ambalo yeye anaamini ni kwamba Makonda ni kweli aliwekewa sumu, lakini jambo la pili, ana taarifa ya Paul Makonda kupelekwa Afrika ya Kusini. Lakini pia jambo la tatu, anaamini ya kwamba Paul Makonda yupo anakula bata na hiki ambacho anakifanya ni kutafuta kiki tu. Nilikusogezea hapa video, kama kuitazama unaweza ukatazama na ukamtazama Mange akizungumza live kuhusu wapi alipo Paul Makonda na kile ambacho yeye anakifahamu. Mwabukusi, rais mpya wa TLS, naye amezungumzia swala zima la Paul Makonda baada tu ya kuanza majukumu yake. Amezungumzia hili ambalo limekuwa ni gumzo Tanzania. Lakini pia Mwabukusi amesema atatumia sheria kuwawajibisha watumishi serikalini. Moja kwa moja tuangalie rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Boniface Mwabukusi amesema kinachompa nguvu ya kufanya yote hayo ni watumishi wa umma wanawajibika kwa wananchi kwa mujibu wa sheria. Rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Boniface Mwabukusi amesema atafuata taratibu na itifaki za nyadhifa za viongozi wa serikali atakapoingia katika ofisi zao kuomba ushirikiano, na ikishindikana atawalazimisha kushirikiana kupitia nguvu ya sheria. Kinachompa nguvu ya kufanya hivyo ni kile alichofafanua kuwa watumishi wa umma wanawajibika kwa wananchi kwa mujibu wa sheria. Akitokea anayeifanya ofisi ya umma kama sebule ya nyumba yake, atamlazimisha kuwajibika kupitia sheria. Sababu ya majibu hayo ya Mwabukusi ni swali aliloulizwa baada ya kuukwaa urais wa TLS iwapo atashirikiana na viongozi wa serikali ambao kwa namna fulani ameonekana akipishana nao mitazamo na pengine hana uhusiano mzuri na wao. Mwabukusi amechaguliwa kuwa rais wa TLS Agosti 2, 2024 katika mkutano mkuu uliofanyika jijini Dodoma, akiwashinda wagombea wenzake watano ambao ni Sweetbert Nkuba, Paul Kaunda, Emmanuel Muga, Revocatus Kuuli na Ibrahim Bendera. Hata hivyo, Nkuba ameahidi kukata rufaa mahakamani dhidi ya matokeo ya uchaguzi huo kwa kile alichodai kulikuwa na kasoro lukuki na haamini ushindi wa Mwabukusi. Mwabukusi amesema ya kwamba mengi na uhusiano kati ya TLS na serikali upo kisheria na kanuni, hivyo atakapoingia ofisini hatafanya kazi kama Mwabukusi bali kwa msingi ya chama hicho. Yeyote atakayefuatwa atafuatwa kwa itifaki na nafasi yake. Sehemu ya kuomba tutaomba, sehemu ya kuchukua haki yetu tutaichukua bila kupepesa macho, na sehemu ya kukemea tutakemea, amesema Mwabukusi. Amesisitiza atakapomfuata yeyote katika ofisi hizo na asionyeshe ushirikiano, atamlazimisha kuitekeleza hilo kisheria. Kwa mujibu wa Mwabukusi, TLS haihitaji msaada wa yoyote kwa sasa, badala yake ni ushirikiano kutoka kwa wadau wake ambao serikali ni miongoni mwao.
Alipoulizwa iwapo ana ugomvi na kiongozi yeyote serikalini, amekana akisema kwamba maadui zake alishawaweka bayana tangu siku za awali. Naamini sina ugomvi na kiongozi yeyote, sina ugomvi na taasisi yoyote. Maadui wangu ni wezi wa mali za umma, wala rushwa na watu wasioamini katika utawala wa sheria na katiba. Hata hivyo, kiongozi huyo mpya na wa mawakili atakayeongoza kwa miaka 3 hadi 2027 amesema kumekuwa na tafsiri hasi juu ya msimamo na ukosoaji wake wa mienendo mibaya ya serikali, akisisitiza hata koma kufanya hivyo. Kuna desturi na tabia zilizojengeka hasa za watu kutokuwa wa kweli katika nafsi. Sehemu ya kulia mtu anacheka, sehemu ya kukosoa anapongeza, alafu anakuja kulaumu miaka 10 baadaye. Kwa mtazamo wangu, yeyote anayefanya kosa anapaswa kuambiwa bila kupepesa macho, na bahati mbaya wengi wanatafsiri tabia hiyo kama kukosa adabu, amesema Mwabukusi. Ameeleza hakuna mahali watakapofichana au kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Panapohitajika kukosoana watakosoana. Majibu yake hayo yametokana na swali aliloulizwa kuwa ameonekana mtu mwenye jazba mara nyingi haoni kama inaweza kuyumbisha uongozi wake. Mwabukusi aliambatanisha majibu yake na ufafanuzi juu ya kamati ya maadili iliyokataa jina lake wakati wa mchakato wa kuwania urais, akisema kisasi chake kiliisha kwenye kukata rufaa na mahakama ilimtendea haki. Sina ugomvi binafsi na mtu yoyote na sitarajii kuwa na kisasi, na kama kuna niliyemkosea niombe radhi ili tuijenge TLS yetu, amesema Mwabukusi. Lakini pia alipoulizwa kuhusu malalamiko ya Nkuba, Mwabukusi amesema haoni kama kinacholalamikiwa na wakili huyo ni sawa, kwa kuwa uchaguzi ulikuwa wazi na kila kilichofanyika mawakala na wagombea walikuwepo kukiona. Kuhusu madai ya karatasi zilizookotwa, amesema kwa mujibu wa taarifa katika karatasi hizo, yeye ndiye aliyepigiwa kura, hivyo kama zimeokotwa maana yake ni hasara yake. Kwa maneno mengine, amesema kwa karatasi ambazo zinadaiwa kuokotwa maana yake zilikuwa kura zake na pengine zingehesabiwa angepata ushindi wa kura nyingi zaidi. Hata hivyo, ameahidi kufanya kazi na wagombea wote, akidokeza walikuwa na ajenda nzuri zinazohitajika kutekelezwa. Amesema pamoja na pongezi mbalimbali alizokuwa akizipokea kutoka kwa washindani wengine, bado hajapokea kutoka kwa Nkuba, akisisitiza kifungu cha 4. Kifungu cha 4 ndiyo nguzo ya uongozi wake, akisema ndicho kinachoeleza haki za wanachama, utawala wa sheria, uwekezaji na masuala ya ulinzi wa mawakili wanapokuwa katika majukumu yao. Ameeleza mambo hayo yanagusa idara mbalimbali za serikali, huku akisisitiza umuhimu wa kujenga hali ya kuaminiana kati ya serikali na mawakili. Tutakuwa tukienda kufanya mazungumzo katika hali ya kuelewana. Kwanza ndivyo utaratibu ulivyo. Kifungu cha 4 hakina maana yoyote ya kuleta vurugu isipokuwa ndiyo msingi wa TLS. Nje ya kifungu cha 4 ndipo zilipo vurugu, lakini ndani yake hakuna tatizo, amesema hivyo Mwabukusi. Lakini pia pamoja na kuonyesha kukerwa na hatua ya rais wa zamani wa chama hicho Tundu Lissu kupigwa risasi Septemba 7 mwaka 2017, Mwabukusi amesema hababaishwi na vitisho hivyo. Lissu alishambuliwa kwa risasi zaidi ya 20 na baadhi kumpata mwilini siku hiyo mchana akiwa kwenye maegesho ya nyumbani kwake Area D jijini Dodoma akitoka kuhudhuria vikao vya bunge. Kipindi hicho Tundu Lissu alikuwa rais wa TLS. Alipelekwa hospitali ya rufaa ya Dodoma kwa matibabu ya awali na usiku huo huo alipelekwa hospitali ya Nairobi, Kenya, kisha Januari 2018 alipelekwa Ubelgiji. Hakuweza kuendelea na uongozi wake wa urais. Siwezi kubabaishwa, sitaruhusu hofu iyumbishe maisha yangu kwa sababu hakuna binadamu aliyeumba uhai. Kuna makaburi mengi tunapita huko barabarani, sio kwamba wote walikosoa serikali. Ukifika wakati umefika tu tutakwenda, amesema hivyo. Hata hivyo, amesema atakapoingia ofisini ataangalia ulipoishia uongozi uliopita kuhusu kutafuta haki ya Tundu Lissu, naye ataendeleza kuanzia hapo. Lakini pia kuhusu matukio ya utekaji, Mwabukusi amemtaka Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aunde tume ya kijaji itakayochunguza vitendo hivyo. Amesema kuna madai kwamba watu hao wanajiteka wenyewe. Tume hiyo ndiyo itakayokuja na jawabu. Amehusisha hilo na kutoonekana kwa takriban wiki 3 kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda. Akifafanua kisheria, wananchi wake walipaswa kuarifiwa. Makonda ni Mtanzania na mtumishi wa umma na anapofanya kazi na wasaidizi wake, kitendo cha kiongozi kukaa kimya bila kuwaambia wananchi ni kuto kuwajibika kwa hali ya juu. Makonda ni kiongozi wa watu, hata kama yupo mahali amepumzika, watoke hadharani watuambie. Kunyamaza ni kinyume na utawala bora, ameeleza Mwabukusi. Lakini amesema uamuzi wa kumuuliza au kupigania kujua alipo ataufanya iwapo baraza la uongozi la TLS litaazimia hivyo. Hata hivyo, katibu tawala mkoa wa Arusha RAS Missaile Musa alisema ya kwamba Makonda yupo likizo. Hiki ndicho alichokizungumza Boniface Mwabukusi kuhusu Paul Makonda, lakini akidai ya kwamba wananchi wa Arusha na Watanzania wana haki ya kuarifiwa ya kwamba Paul Makonda yupo wapi, lakini pia atazungumza na baraza kama wataarifia, basi yeye atahoji Paul Makonda yupo wapi na kutaka majibu yatolewe hadharani. Mengi zaidi nitaendelea kuhabarisha hapa, lakini kubwa, endelea kukaa karibu nasi, na hayo ndiyo tuliyokuwa tumekuandalia kutoka kwa wakili msomi Boniface Mwabukusi ambaye kwa sasa ni rais wa TLS.